Ushindi wa John Njuguna Wanjiku katika kinyang'anyiro cha ubunge Kiambaa kwa tiketi ya UDA umeonekana kama ishara ya naibu rais William Ruto kumbwaga Rais Uhuru Kenyatta katika ngome yake ya kisiasa. Ingawa Wanjiku na mwaniaji wa Jubilee Kariri Njama walikabana koo, matokeo ya kura ya jana yameupa mrengo wa Ruto makali kisiasa anapojiandaa kwa mchuano wa Ikulu mwaka ujao. Lakini kwa wana Jubilee kulambishwa sakafu Kiambaa sio ishara ya mambo yatakavyokuwa mwaka ujao. Francis Gachuri anatupa taswira kamili.
Wafuasi wa UDA walihiari kurindima ngoma za mazishi katika eneo bunge la Kiambaa kukejeli chama cha Jubilee baada ya mgombeaji wake John Njuguna Wanjiku kumlambisha sakafu Kariri Njama aliyepeperusha bendera ya Jubilee. Kinyang'anyiro cha Kiambaa kikionekana kama miereka kati ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kinara wa Jubilee na naibu wake William Ruto anayejihusisha na chama cha UDA.
Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida.
Ushindi wa UDA ukiibua maswali kuhusu udhibiti wa Rais Kenyatta katika ngome yake ya kisiasa, haswa kaunti anayotoka, huku zikisalia siku 388 kipenga cha kumrithi kupulizwa.
Safari ya mama mboga, hasla, mtu ya mkokoteni, makanga na ule mtu anaitwa kondakta ya kwenda State House imeanza Kiambaa saa hii.
I want to say President Uhuru Kenyatta was not on the ballot. It was about Kariri Njama and the people of Kiambaa. It is unfortunate that people brought in the issues of the party to Kiambaa people and they denied them a chance to be served by a very humble man.
Umekuwa msururu wa matokeo mabaya kwa Jubilee katika chaguzi ndogo na kuibua maswali kuhusu udhabiti wa chama tawala, mikwaruzano kati ya Kenyatta na Ruto ikifanya hali kuwa mbaya zaidi.
Na unajua watu wa Kiambaa tuliwafanyisha mtihani mgumu sana to choose between the present and the future, na wakawa ni watu werevu, watu wa Kiambaa na Muguga, wakasema we have business with the present, tutapatia kiti ya Muguga, na pia tuko na mpango ya future, wakapatia kiti ya UDA kutoka Kiambaa.
Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wamekuwa kwenye mstari wa mbele kunadi mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI, Ruto akiwaelekezea vijembe baada ya ushindi wa Kiambaa.
Ilikuwa imesemekana BBI ndio isaidie sisi kusitokee fujo baada ya uchaguzi. Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ni ule ambaye ameshindwa akubali ya kwamba ameshindwa, basi maneno inakuwa sawa sawa. Wale watu wanasumbuanga sisi wakati baada ya uchaguzi, wanaenda kufanya maneno, wanaleta fujo mpaka wanafanya swearing in. Sasa wamepata masomo hapo Muguga na Kiambaa.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.